Mnamo mwaka 1980 ilikuwa ni siku ya tarehe 23 Septemba katika jiji la Jinja nchini Uganda, alizaliwa mtoto mmoja wa kike ambaye wazazi wake wanafahamika kama Nasul Hassan pamoja na Alma Hassan. Baada ya kumzaa mtoto wao wa kike siku hiyo ya Septemba 23 mwaka 1980, walimpatia jina la Zarinah Hassan ambao wengi this time around tunamfahamu kama Zari the Boss Lady. In case you don't know, mwaka 2011 hadi mwaka 2013 Zari the Boss Lady aliweza kuolewa na mfanyabiashara mkubwa ambaye mpaka this time around hatunaye tena, ambaye ni mzaliwa wa Uganda, anafahamika kama Ivan Semwanga. Wengi walikuwa wakipenda kumuita Rich Gang kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiunda kundi hilo la Rich Gang ambao walikuwa wanafahamika kama vijana wadogo kutoka nchini Uganda ambao wamejizatiti katika biashara, lakini wameweza kupata mafanikio makubwa katika biashara. In case you don't know, this time around mtu mzima Zari the Boss Lady, wengi wakipenda kumuita Zarinah Hassan kama jina ambalo amepewa na wazazi. Tayari amepata watoto wawili pamoja na mwanamuziki mkubwa kutoka nchini Tanzania na si mwingine ni Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibude, na watoto hao ni pamoja na Latifa Dangote pamoja na Prince Nillan. Mtoto ambaye ni wa kiume ni Prince Nillan, lakini mtoto wa kike ni Latifa Dangote. In case you don't know, mapema mwaka 2018 Zari the Boss Lady ilikuwa ni siku ya Valentine Day ya mwaka huo, aliweza kuposti rose nyeusi, ua la waridi jeusi la kuonyesha kwamba ameweza ku break up katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz aka Young Sioze Chibudi Chibude, na akatangaza kurudi South Africa. Baada ya Zari kurudi South Africa, hayakuwepo mahusiano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, na Diamond Platnumz aliwahi ku unlock moja kwa moja kwamba Zari ni moja kati ya mtu ambaye anamzuia kuweza kuwaona wanaye ambao ni Latifa Dangote pamoja na Princess Nillan. Lakini mapema mwaka 2020 Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz aka Sioze Chibudi Chibude wameona sio kesi sio dawa, wameona waweze kumaliza tofauti zao na Zari aweze kurejea Madale. Mapema Novemba 8 Zari ameweza kurejea Tanzania kwa bashasha kubwa kabisa na ameweza kupokelewa airport pamoja na timu nzima ya WCB Wasafi. Lakini ukifuatilia vizuri hata vyombo vya habari kutokea nchini Tanzania vimeweza kumpokea vizuri Zari the Boss Lady na kuweza kuingia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Siku ya jana Zari the Boss Lady ameweza kuhudhuria mechi au mtanange mkali au wengi wakipenda kuita Kariakoo Derby ambayo ilikuwepo kati ya Simba pamoja na Yanga ambayo ilikuwa ikiendelea katika uwanja wa Taifa, wengi wakipenda kupaita kwa Mkapa. Kati ya vitu ambavyo vilitrend kinoma noma ni the way ambavyo Zari this time around anajaribu kucope up again na utaratibu wa Tanzania, anajaribu kurudia enzi zake, enzi ambazo Zari alikuwa akikubalika sana. Na moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamiane navyo ni kwamba Watanzania wengi this time around wameweza kufurahishwa na kile kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady cha kuweza kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Watu wengi wameweza kuonyesha bashasha kubwa. Moja kati ya watu ambao wanafurahi kitendo cha Zari kurudi Tanzania ni pamoja na mdako mkubwa kabisa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na si mwingine mtu mzima Juma Lokole. Lakini hivyo hivyo watu tofauti tofauti akiwemo mdada ambaye anafahamika kama Paula Soka, watu tofauti tofauti akina Mange Kimambi ameweza kuchangia hisia zao. Baadaye baadaye nitaweza kusogeza na kile kitu ambacho amekiposti Mange Kimambi kuhusiana na ile, lakini kikubwa ni pale ambapo natakiwa nikwambie kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari this time around pamoja na watoto wao wanaonekana ni watu wenye furaha kubwa na watu wameweza kufurahia hilo. Kikubwa ni pale ambapo kabla hawajaenda kwenye mechi siku ya jana, Diamond Platnumz aliposti picha ambayo inamuonesha yeye Diamond Platnumz, inamuonesha Mama Dangote, wengi wakimfahamu kama Sandra Sam, inamuonesha Uncle Shamte ambaye pia ni baba wa kufikia wa Diamond Platnumz, lakini inamuonesha mtu mzima Zari the Boss Lady, inawaonesha watoto wawili ambao ni watoto ambao wanaishi nao Diamond Platnumz, lakini hivyo hivyo ilimuonesha Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote. Na katika picha hiyo anaonekana Mama Dangote akiwa amevalia jezi ya Yanga pamoja na Uncle Shamte, lakini wengine wote waliobaki wamevaa Simba. Diamond kupitia picha hiyo aliweza kuandika hivi: Learn more from these pictures. Akiwa anamaanisha kwamba jifunze mengi kutoka katika picha hii. We are Simba, they are Yanga, but together we are all one beauty family. Yani kwamba sisi ni Simba na wao ni Yanga, lakini kitu kikubwa sisi bado ni familia moja nzuri sana, kutokana kwamba tunashabikia timu tofauti, lakini kikubwa bado wote we still as family. Hilo lilikuwa ni funzo kubwa kabisa, na akaandika hivi, mpira ni burudani, mpira ni faraja. Akawa amesindikiza na emoji za love, ila mshukuruni refa akawa amemtag mtu mzima Uncle Shamte, akawa amemtag na Mama Dangote. Hiyo ni picha ambayo ilipostiwa baada ya mechi na baada ya matokeo kujulikana kwamba Kariakoo Derby wametoka 1-1, ambapo timu ya Simba imefanikiwa kupata goli moja dhidi ya Yanga na Yanga imepata goli moja dhidi ya timu ya Simba. Sasa kikubwa ni pale ambapo mtu mzima Mange Kimambi ambaye mwanaharakati ambaye anaishi Ughaibuni ameweza kutoa hisia zake juu ya ishu ya Zari. Sitaweza kukusogeza na ishu hii, lakini kikubwa ni pale ambapo ameweza kumsifia Zari kwa kitu ambacho amekifanya kuweza kurejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kumwambia kwamba aendelee kucooperate vizuri pamoja na Diamond Platnumz ya King COZ Chibudi Chibude. Sasa Watanzania wakawa wanajiuliza cooperation itakuja vipi? Tukawa tumefuatilia na sisi kama Elly Media tukaona mtu mzima Tanasha Donna all the way from Kenya ambaye pia ana mtoto na Diamond Platnumz ya King COZ Chibudi Chibude ni mtu ambaye ameshirikiana na Diamond katika muziki na ameweza kumpigisha hatua kubwa kimuziki. Yani Diamond ameweza kumpigisha Tanasha hatua moja kubwa kimuziki. Lakini tukifuatilia hivyo hivyo Hamisa Mobetto vile vile ni mwanamuziki ambaye anafanya mambo makubwa, na Diamond Platnumz aliwahi kuunlock kwamba moja kati ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya Hamisa Mobetto ni kuigiza sauti katika nyimbo ya Bebe. Kama ushawahi kusikia sauti inasema I like, hiyo ni sauti ya mtu mzima Hamisa Mobetto. Lakini in case you don't know, vivyo hivyo Zari the Boss Lady ilivyokuwa mwaka 2011, ilikuwa ni Aprili 11, aliwahi kuachia nyimbo yake ambayo inafahamika kama Toroba, na mpaka this time around imetazamwa na watu 900,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya Zari the Boss Lady ambayo ni subscribers 18.2. Na nyimbo hiyo ukiifuatilia katika YouTube utakuta ni nyimbo nzuri, nyimbo yenye maadhi mazuri ya kupendwa kusikilizwa na kila mtu ambaye anapenda mziki mzuri. This time around Watanzania wameweza kuchangia na kusema kwamba huenda Zari na Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibude, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, lakini wengi wakipenda kumuita Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na kudai kwamba huenda akaingia studio na Mama Zari na kuweza kutengeneza track kali, kutokana kwamba wote ni wasanii, waweze kushirikiana ndio dhati, waweze kurudi kama zamani na mambo yaweze kwenda poa kabisa. Mimi nachotegemea mtazamaji wangu, nategemea na maoni yako utaweza kuniondeshea mwana kwenye comment section, lakini kule kushare na kusubscribe utakuwa umecheki noma noma. In case you don't know, utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kama ni mekundu itamaanisha kwamba bado hauja subscribe katika channel yetu. Utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Boom shakara.